Tunashukuru Mungu kwa huo wakati tumeabudu Bwana, maana ilikuwa sehemu nzuri. Kwa wakati huu nataka kumwalika Teacher Vivian ili atuweze kutuelekeza katika Bible study. Mpigeni makofi anapokuja. Makofi mazuri kwake mpaka afike. Hallelujah. Celebrate Jesus with a high mighty clap. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. It is wonderful to be here. It is nice to be here. Welcome.
Asante sana kwa Mungu. Mungu akubariki na kuongezee, uendelee kumtumikia kwa njia ambayo unaendelea kumtumikia nayo. Thank you so much our youth. Tunafurahianga wakati tunaona wanarika. Yeah? Kanisa yetu Mungu ameibariki. Bwana Yesu asifiwe. Yes, continue serving God, sababu kutumikia Mungu kuna nini? Malipo. Yes, leo ni mimi naongoza Bible study, nitaongoza nikiwa nimeokoka, I'm saved. Na najivunia kwamba naitanishwa na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I am happy to be here. I rejoice in the Lord today because I know it is not because I'm deserving, but it is because of his mercy. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote kuwa mahala hapa ni neema. Sio kwamba tumejitolea sana, sio kwamba tumefanya mambo mazuri. Furthermore, inaweza kuwa labda sisi wote ambao tumekaa hapa, labda hiyo wiki ni sisi tumekuwa dhaifu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya neema zake na wema wake na upendo ambao anatupenda nao, ametupea nafasi ya kuwa mahali hapa. Leo ningetaka tusome about sin, dhambi. Na ninaposomesha about sin, tutaguzia some books in the Bible ambayo tunaona the purpose of God for creating man. Hatukuumbwa ndio tuweze kutenda dhambi. The purpose Mungu alituumba tuweze kukaa kitu moja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So the minute we go against the will of God, haikuangi ni furaha yake. Sababu furaha yake ambapo aliumba wanadamu akaweka pale katika the Garden of Eden, furaha ya Mungu ilikuwa wakuwe kitu moja, wakuwe na ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. But in one way or the other, the devil was cunning enough kututoa katika wema ule Mungu ambao alikuwa amekusudia tupate. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoangalia dhambi, the origin of sin, tunaangalia katika the Garden of Eden, pale shambani mwa Edeni ambapo mwanadamu alikuwa amewekwa na Mungu ili aweze kuishi kusudia kulingana na kusudi la Mungu. Na tunaona ambapo shetani hakuwa anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Because when the devil aliposhushwa na Mungu hakufurahia kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa ana mipango ya kuharibu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So the minute he alipokaribia Eve na akamdeceive ili aweze kukula from the fruit of life, shetani alikuwa anataka hiyo connection ambayo Mungu alikuwa nayo ya, the tree of knowledge. Alikuwa anataka aweze kutoka katika njia za Mungu. Na tunaposoma katika Genesis 3:1 to 24, it's a long, ni refu kidogo, but I would like tusome, sababu hapa ndipo tunaona Mungu akiondoka kutoka kwa mwanadamu na hiyo relationship, the fellowship that man used to enjoy with God ikikatika. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tuko na Biblia tunaweza fungua Genesis 3 kuanzia hapo mwanzo, na nitasoma na Kizungu. Taniruhusu nisome, ile Bible niko nayo ni ya Kizungu. Na sijui ningepata mtu akuni, nitapata mtu akuni ama tuendelee tu, niendelee tu. Yes, nitasoma katika Genesis 3, and it says, "Now the snake was most cunning animal that the Lord God had made. The snake asked the woman, 'Did God really tell you not to eat from any tree in the garden?' 'We may eat the fruit of any tree in the garden,' the woman answered, "except the tree in the middle of it. God told us not to eat the fruit of that tree or even touch it. If we do, we will die."
The snake replied, "That's not true. You will not die. God said that because he knows that when you eat, you will be like God and know what is good and what is bad. The woman saw how beautiful the tree was and how good its fruit would be to eat. And she thought how wonderful it would be to become wise. So she took some of the fruit and ate it. Then she gave some to her husband, and he also ate it. As soon as they had eaten, they were given understanding and realized that they were naked. So they sewed fig leaves together and covered themselves. That evening, they heard the Lord God walking in the garden. So tunapoangalia hii katika tunaposoma, we see the relationship that God and man used to have. Sababu kama vile tumekaa hapa katika Philadelphia, tuone mtu Mungu ametutembelea, si ni kumaanisha tuko na uhusiano mwema? So Mungu alikuwa anatembea katika the Garden of Eden, and this shows the relationship that God had with Adam and Eve. Aya, nitaendelea nisome. But the Lord God called out to the man, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden. I was afraid and hid from you because I was naked. 11. "Who told you that you were naked?" God asked. "Did you eat the fruit that I told you not to eat?" The man answered, "The woman you put here with me gave me the fruit and I ate it." The Lord God asked the woman, "Why did you do this?" She replied, "The snake tricked me into eating it." So the devil is a trickster. Bwana Yesu asifiwe. Shaitani ni arĩ mawara. Bwana Yesu asifiwe. Ndokaga o ũguo rĩrĩa aroka gũgũtempt. Anakujanga na ujanja na analetanga vitu ambazo shetani anakuleteanga ni vitu ambazo anajua he will tempt you enough ndio uweze kuanguka. So unless we have, tuko na msimamo katika, tumepandwa well, we are being rooted to the word of God and to the Holy Spirit, hatutaweza kuanguka katika haya majaribu. Na nitasoma, nisome niendelee 14. Then the Lord God said to the snake, "You will be punished." So hapa tunaona kwamba sin brings punishment. Bwana Yesu asifiwe. You will be punished for this. You alone of all the animals must bear this curse. So from there, the creation that God had created so perfectly, it was cursed. Bwana Yesu asifiwe. Akalaaniwa. So the first time laana ikaingia katika ulimwengu. Hivyo ndivyo dhambi hufanya. You will be punished for this. You alone of all the animals must bear the curse. From now on, you will crawl on your belly and you will have to eat dust as long as you live. I will make you and the woman hate each other. Na tunaona, si tunashuhudia hata wa leo, sisi sio marafiki na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. So that curse, laana mpaka imekuja mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Eti her offspring will crush your head and you will bite her off, you will bite her offspring's heel. And he said to the woman, I will increase your trouble in pregnancy and your pain in giving birth. Naona nake mutumia ikuithio mũrigo. Bwana Yesu asifiwe. In spite of this, you will have desire for your husband, yet you will be subject to him. Na hau na hau gũtuĩka ni kama watu wame nini, creation imeanza kutengana. Bwana Yesu asifiwe. And he said to the man, you listened to your wife and ate the fruits which I told you not to eat. Because of what you have done, the ground will be under a curse. Tukalaaniwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩyo gwaciaraga indo njega. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tuonaga no nginya tũgiginyane nĩgetha tuone kĩ? Tuone irio. So laana ya pili ikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrona as we go along, tunaona laana ambayo hii dhambi ya disobedience, because it was a sin that was brought by disobedience. So the consequences, madhara ya hii dhambi tunaiona, tunaenda tukiiona. Eti he said to the man, you listen to your wife and ate the fruit which I told you not to eat. Because of what you have done, the ground will be under a curse. Tukirumirwo thĩ. You will have to work hard all your life to make it to produce enough food for you.
Koguo kumaanisha before ila laana ingie, mwanadamu hakuwa na struggle. Bwana Yesu asifiwe. Ahetwo every good thing. Bwana Yesu asifiwe. Haya, it will produce weeds and thorns. Ĩtũtirakĩona ria. So hii ni mambo ambayo tunajionea, ni maũndũ tũrona. You will have to work hard and sweat to make the soil produce anything until you go back to the soil from which you were formed. Akĩrumwo gĩkuũ gĩkĩingĩra. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndabangĩte ombe mũndũ akue. Bwana Yesu asifiwe. Ombĩte mũndũ atũre, lakini because of this sin, kwa hivyo tunaona madhara ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Koguo wĩhia nĩ ũrehaga kĩ? Gĩkuũ. From which you are formed, you are made from soil and you will become soil again. Wombirwo kuma tĩri-inĩ na ũgacoka kĩ? Na nĩho tuonaga tũcokaga. Bwana Yesu asifiwe. Koguo wĩhia nĩ ũrehaga maũndũ moru mũno. Adam named his wife Eve because she was the mother of all human beings, and the Lord God made clothes out of animal skin for Adam and his wife and clothed them. Tũngĩthoma Genesis, when rĩrĩa Ngai arĩkirie kũũmba indo ciothe rĩ, tunaona kwamba he gave man authority. Bwana Yesu asifiwe. Ati mũndũ nĩangĩathire nginya nyamũ cia gĩthaka. Saa hii tunaweza command hawa wanyama wa msituni? Si tunasumbuliwa hapa na fisi? Eh? Hiti gatũrĩaga. Sababu Mungu alikuja aka create enmity. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta uadui. Everything that God, the power that ile wakati aliumba Adam, alimpea power. Akamwambia you have authority over the animals of the land. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho Mungu aliumba ni twahetwo wathani wacio. Bwana Yesu asifiwe. But because of sin, hii fellowship ambayo Mungu alikuwa nayo na mwanadamu ikakuja ikakatika. Bwana Yesu asifiwe. Even up to now, ti atĩ tũtirona maũndũ marĩa marehagwo nĩ mehia. Bwana Yesu asifiwe. All over, all around us tunaona vile hata dunia imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. But then nilipokuwa nikisoma hii, rĩrĩa ndĩrathomaga ibuku rĩrĩ, and then I thought about God, ngiona ti gũkena akenire, just like a parent, ukiwa mzazi ambaye umezaa huyo mtoto wako, ukoragwo ukimwiciria meciria mega. Bwana Yesu asifiwe. Until huyo mtoto anaendanga anaenda njia kando. Ti gũkena tũkenaga rĩrĩa ciana citũ ciehera mataro-inĩ maitũ na ciehera wega-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata watoto saa zingine wana rebel, especially the generation that is here now. Si tunashuhudia kama wazazi, ni andũ matarenda nginya kwĩrwo maũndũ. We thank God, hata shukuru Mungu kwamba hawa wetu Mungu ameweza kukaribisha katika madhabahu, tondu haha at least niho makumenyera wega wa Ngai na maũndũ marĩa Ngai arenda mamenye, so that hawatakuwa kama wale tunaona huko nje. We have seen femicide ambazo zinaongezeka every day. Our children, our girls, Have been wanauawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. So at least ukiwa mzazi, it is our responsibility. Reke mwana waku oke kanitha. Bwana Yesu asifiwe. At least haha, hata kama atakaa hapo for some few minutes, hatatoka bure. Bwana Yesu asifiwe. Ataweza kutoka na kakitu ambacho kataweza kumsaidia katika ulimwengu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. And when we think about hiyo somo ambayo nimesoma, hiyo mambo yote ambayo ilitendeka, we see God that Mungu hakufurahi. Just like a parent mwenye unaonanga mtoto wako ameenda kando, Ngai ndakenire na akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũgia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika sasa tunaposoma, ukisoma Biblia vizuri, take your time to read the Bible, nĩ tũrona Ngai akĩgeria gũcokia fellowship ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Anapambana juu chini kugeria gũcokia kĩ huu uhusiano until wakati ambapo tunaona, nilikuwa nasoma the book of Judges, unasikia tu kila mahali wanasema eti nao eti ulimwengu ulikuwa umejaa dhambi, tondu nĩ ũndũ wa wĩhia waingĩrire thĩ yothe ĩgĩtuĩka nĩ yagĩa gĩko. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hata alipojaribu kuleta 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 watu ambao wangedhania wangeturejesha katika wema wake. We see even the Israelites, tunaona walipokuwa jangwani ambapo walikuwa wameambiwa when they were given the Ten Commandments, walipoambiwa watii vile Mungu alikuwa anasema, no maumaga wega-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ona kĩrĩa merirwo makiaga gũkĩona. Blessed be to the name of the Lord. Hawakupata. By the majority, if you read the Bible well, even the scholars can tell us. Pastor, wewe ni mmoja wa wasomi.
Actually, generation iria ciarĩ ngũrũ cingĩ cionire Canaan. Bwana Yesu asifiwe. They all died in the desert. Why? It was the consequence of the sins that they committed. So rĩrĩa Ngai wehera wega-inĩ wa Ngai, ona Ngai nĩ agũtwaraga hardships-inĩ. Praise be to the name of the Lord. No wone mũrimũ gwaku, wanjie kũrigwo nĩkĩ, why am I getting sick? Kwa nini ugonjwa haitaki kututoka? Kwa nini shida haitaki kututoka? Why? Sit down, wĩthuthurie. Ona ĩkorwo nĩ ma tribulations ciũkaga kũrĩ Christians, sometimes shida zetu they are the result of sin. Praise be to the name of the Lord. Sometimes tunafanyanga mambo inatuondokana na wema wa Mungu, inatuondoa katika wema wa Mungu. Na niho tukuona the Israelites walipokuwa a journey that could have taken a very short time. It took them 40 years. Praise be to the name of the Lord. Matũraga, they went, the Bible says walikuwa wanaenda mzunguko. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka. Because they used to be marĩ na kaũndũ thĩinĩ wao ga kwaga gwathĩka. Our sister Juzi Vero alitufundisha about obedience. Obedience, kukosa kuobey ndio inalead to sin. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ona korwo Eve nĩ athĩkire ere shaitani no. Si we see Jesus being tempted katika nini na akakatana na shetani. Angekatana na shetani na aseme hapana, I will not eat from this tree. Hata wa leo hii shida tunapata tungepata. Bwana Yesu asifiwe. But because she fell, naye akaangusha Adam. Ndio maana tunapitia haya mambo ambayo yote tunapitia. But the good thing is Christ came. Semeni hallelujah. Christ came. Ngai akimenya ati nimejaribu juu chini kuweza kuleta hawa watu karibu na mimi, lakini hakuna yeyote anaweza kuwaleta karibu na mimi. He gave up his son. Blessed be to the name of the Lord. And when I read about the John 3:16, nasikianga tu nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Because right now we have tuko na hiyo kakitu tunaweza connect back to God. Praise be to the name of the Lord. Now because the Bible says in the Romans 6:23 inasema ati the wages of sin is death. Koguo ikorwo thogora wa mehia nĩ gĩkuũ rĩ, jiulize nĩ mehia maigana twĩkaga? Si ni mingi? Twĩ atumia nĩ tũkoraga nĩ twaingĩra handũ, nĩ twaria, nĩ twaria, nĩ twathiĩ mũgarũ na Ngai. Blessed be to the name of the Lord. Mũrĩ athuri nĩ twĩkoraga nĩ twauma njĩra-inĩ cia Ngai, tumeenda kando kando, si ndio? Hata wanarika, si tunajipata saa zingine tumetoka katika wema wa Mungu. And sio, we cannot blame ourselves. Mnacheka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote, the Bible actually describes that ati kwamba tulizaliwa kwa dhambi. Blessed be to the name of the Lord. Sababu wazazi wetu ni nani? Si they Adam and Eve? Si pia wao tulitoka kwa hiyo dhambi. So we all originated from sin. Now the grace of God through Jesus Christ. Niho turona eti hii kifo ambacho inasema Romans 6:23, eti mshahara wa dhambi ni kifo. Actually, I can read it. It says Romans 6:23, eti for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ati ona ikorwo ni ma mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, no tuonaga muoyo nĩ ũndũ wa Jesu. Blessed be the name of the Lord. No tuonaga muoyo nĩ ũndũ wa Jesu. So katika Romans 6:11-12 inasema, in the same way count yourselves dead to sin but alive to God in Christ Jesus. Ati tutukufie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tukue mehia-inĩ nĩgetha tũhote kũriũka hamwe na Kristo. Blessed be to the name of the Lord. So hatuna any other choice. Our sins have to die. Jina la Bwana libarikiwe. Our sins have to die. Lazima dhambi zetu zikufe ndio tuweze kufufuka pamoja na Kristo. Na John 3:16 nĩngenagia tondũ God made a sacrifice. I think Grace unaweza tusomea in Kikuyu version. Tafadhali. Tondũ niĩ gĩthũngũ, for God so loved, Ngai endire thĩ mũno agĩtũtũmĩra mwana wake wa mũmwe atĩ ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia nĩ gũtũũra arĩtũũra. Katika kitabu cha Isaiah 53 tunaona it describes how Jesus suffered for us. The prophecy of Isaiah, tondũ nĩwe wa prophesy gĩkuũ kĩa Jesu. Rĩrĩa augire atĩ he was transgressed for our sins, alipigwa Akadhalilishwa. Wale tulikuwa nao Marafa, huyo pastor alikuwa anahubiri sababu we were in the season of Easter. Bwana Yesu asifiwe. Ni adescribaga how Jesus died. Ati uguo tuonaga thenema alikuwa amefungwa kakitu hapa chini. Hiyo ni sinema, sababu hawataki kuleta picha nini. He was totally naked on the cross. Blessed be to the name of the Lord. Na niĩ rĩrĩa ahunjirie ndainũkire ndĩna conviction. Nilisikia, I felt something even up to now. Nilikuwa na share na Koni jana mahali tulikuwa. Ngamwĩra mani kĩhunjio kĩu ma ndaiguire ta kĩangarũrania ngoro. Ngĩigua nikasikia imenibonda sana. Sababu nilifikiria, imagine that shame. Jina la Bwana libarikiwe. The shame that Christ carried for us. Ati akuire gĩkuũ kĩa haibũ. Jina la Bwana libarikiwe. In that time nĩ amambagwo. Nĩ aici, tiguo? Oragani. Did he deserve to die like them? He did not deserve to die like them. So every time we sin, wakati wote wekora ĩhia-inĩ, you una umwambaga rĩngĩ. Jina la Bwana libarikiwe. So may God help us. Ngai nĩatũteithie mũno. Niĩ nĩ ndĩrahoya na ngaigua nyihĩte biũ. Ngĩra Ngai, may God help me because we are weak. Sisi ni dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Nĩ twĩkoraga ona tũkĩendaga kwaga kwĩhia, nĩ twĩkoraga nĩ twĩhi. Ndĩkoraga tu nĩ njĩhirie. But when you have that Holy Spirit of God, anakuanga nini? Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Naona leo tunasoma na nyinyi. Vini, naona mko huku. Eh? Vincent, Alan, naona leo tuko huku. Jina la Bwana libarikiwe. Ati rĩrĩa twehia, twambithagia Jesu Kristo. So rĩrĩa ũreka mehia, ũkamenya wamwambithia rĩ. Na ndigwĩciria haha tondũ ithuothe tũrĩ aciari, Mungu ametubariki na watoto. The Bible says when ile wakati ambapo ilifika alipopeana moyo wake, augire atia? Eloi, Eloi, Father, why have you forsaken me? Ati tondũ nĩ ũndũ wa mehia marĩa akuĩte maitũ, Ngai ndangĩahotire kũmũrora. Blessed be to the name of the Lord. And God turned his face. Ngai akĩeheria ũthiũ wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ati nĩ ũndũ wa mehia marĩa maitũ twamũkuithĩtie mũtharaba-inĩ, Jesu akĩũria, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Because he felt that God had abandoned him. Because Ngai ndaroraga mehia. Blessed be to the name of the Lord. In the book of Peter, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ he who is holy has called us to be holy. Na wendo ũcio wa mũtharaba ambayo nani Grace atatusomea, atĩ arutire mwana wake. Mama Ceci, sasa ukiambiwa utoe kasichana kako, utaweza kukatoa? Ukuga aca, woi woi Ngai aca, reke njeterera, aca Ngai. Ukambia kũmũhe kĩ itũmi, ukambia gũkuithia Ngai itũmi ũkĩmwĩraga hapana, Mungu hapana. Grace, thaa ici ũngĩheo kairĩtu kau gaku gathaka ũguo wĩrwo rehe rehe gaka gakue mehia, na ti mehia make arakua, nĩ mehia ma andũ. Very ungrateful people, because when they took him to the cross, andũ acio no mamũinĩire kĩ? Hosana, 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 no mamu makĩmuoyaga igũrũ makĩmu, eh? The triumphant entry ĩrĩa mamũcangĩrĩire makĩmwĩraga, "Hey, hosana, hosana." The same people acio no maugire atĩa? Nĩ ambwo tũrekererio ũũ. Mũndũ warĩ mũici, mũndũ warĩ mũragani, nĩwe wareplaceirwo na Jesu kĩ nĩgetha akue. So Grace, tafadhali tu tusomee John 3:16 nĩgetha o ũmwe witũ ũkĩinũka ũinũke ũkĩũragia ciũria icio, kwa nini namsulubisha Yesu kila siku?
Amu Ngai, tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire Mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe muoyo wa tene na tene.
Praise be to the name of the Lord. Mwaigua ati akĩmũruta, akĩmũruta. The Bible describes the Holy Trinity, Ũtatũ Mũtheru, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So na haha marauga nĩ tũmbe mũndũ rĩ, Ngai eraga ũ? Cause njugĩtwo, si ndio pastor? Haijasema Eti let me create man. Yugaga let us. Koguo aribaaga ũ? So Jesu atigire kĩ? Ũthamaki. Atigire ũthamaki wa igũrũ, indo njega cia igũrũ, agĩũka gũciarwo, agĩciarĩrwo mĩnja-inĩ, mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe, thĩna-inĩ. Jina la Bwana libarikiwe. Si mumeona hiyo upendo? Wendo ũcio nĩguo Ngai even up to now. Wendo ũcio Ngai noguo atwendete naguo, atĩ he was able agĩtiga ũthamaki mũnene wake wa igũrũ, agĩũka gũkũ thĩ, agĩciarwo, akĩhũta, akĩũragwo, akĩhũrwo, agĩcaba, nĩ ũndũ Ngai atwendete to a point of Agĩkorwo akĩneana mwana wake nĩ ũndũ witũ, because he wanted the connection, ile uhusiano ambao ilitoka pale katika the Garden of Eden. Ngai nĩendaga kũũcokia, na hau nĩhokire kũũcokia mũtharaba-inĩ. Na nikĩo thaa ici when we talk about Romans 8:1, tunasikianga tukiwa na hiyo need ati kumenya ati we have no condemnation through Christ, eti hatuna lawama. Mama Trevor, saa hii ukisimama hapa, hata mimi nimesimama hapa, no matter how dirty I am, as long as Jesus Christ died for me, ngeona ndimwagire. Yes, tunagawanga righteousness because he is righteous. Na niwe wakuire ki mehia maitũ mothe, akĩhota kũmatwara ki. Kwa hivyo from now, my people, Watu wa Mungu, let us die to our sins. Bwana Yesu asifiwe. Rekei mehia maitũ makue, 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 makue. Na tondũ Jesu nĩ arambirwo, nĩ ndarambirwo, rekei makue, nĩgetha rĩrĩ arariũkire tũriũke nake rĩngĩ, tũtige gũikara o hĩndĩ ciothe tũkĩmũtwaraga kĩ mũtharaba-inĩ every day. Ĩra Ngai wama nĩ wahĩtia, sababu tumekuwa sisi tumeumbwa tukiwa weak, but I rejoice sababu neno lake, I don't know in which book it says his power is made perfect in our weakness. Eti nguvu zake zinadhihirishwa kwa unyonge wetu. Give God your weakness. Youth, yeah? Sahi it is your time. Usimame useme from now naishia nani? Mungu. Na gũtirĩ kĩndũ gĩ cama. Ta gũtungatĩra Ngai wĩ mũnini. Praise the name of the Lord. Sababu neno lake halidanganyi, linasema analipanga, yeye hulipa. Kwa hivyo vile mmefanya hapa, kuna mahali ka kitabu kameandikwa mbinguni ameli kikuja. Thank you so much, mnatusafishia mpaka Sunday school, tunafurahi. Teacher, we appreciate you. You are doing a good job through these children. Mungu akubariki. Ugo muroka wanarika uri, si ndio? Mungu awabariki sana. Ugo muroka mugatungatĩra Ngai haha, mugoka mugathambia kanitha, mugoka, you are living for God. Not only here, ona rekei nginya aya me itũra. Jina la Bwana libarikiwe. Tulienda na Koni mahali jana, kijana mwingine akatupita na anaweza testify, nĩndĩraiguire ndacoka thĩ. Jina la Bwana libarikiwe. Tondũ kamwana kau ngĩũka gũkũ kararĩ o kanini karathiaga na caba. Jina la Bwana libarikiwe. Madakonaga kĩrĩa hii vitu anakula, sijui ni miraa ama ni muguka ama ni nini, anakula hizo vitu. Ndĩrera Koniasa, we need to pray for this boy. Huyu ni destiny ya mtoto, huyu ni kama mwanarika kama wale wetu. Huyu ni mwana urenda kura. Na ndamwĩra wewe uende na mimi niende tuombe, tuhoe Ngai arehe destiny helper thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũrĩkũ, ahote kũmũnyita ona ĩkorwo nĩ college amũtware, ndakae kwanangĩkĩra kĩ gũkũ. Jina la Bwana libarikiwe. So we rejoice in God tondũ ciana citũ nĩ cinyitĩte Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ciana citũ nĩ cinyitĩte Ngai na wamekubali kwamba nĩ marenda gũkũra katika msingi wa wokovu. Tondũ gũtirĩ kĩndũ rewarding ta kĩu. Mimi nitafikisha hapo, lakini ningetaka kila mtu aende na hiyo conviction atĩ wĩyũrie njoaine atĩa na Ngai. Ndĩmwambaga maita maigana mũthenya kabla jua inakuanga nimemsulubisha mara ngapi na dhambi zangu, mehia makwa ngoragwo ndĩmwambĩte maigana na mehia marĩa njĩkaga. Jina la Bwana libarikiwe. And from there ũthiĩ ũkiugaga ũmũthĩ nĩ ngũcenjia. Angĩkorwo ndĩmwambaga na mehia 10, nĩ ndatinia makinya maigana 5. Watoni unasema ngapi? Angĩkorwo mwambaga na 10, Make sure umeanza kupunguza hizo dhambi. Angĩkorwo he handũ ũthiaga ũĩ ti hega, uga ũmũthĩ ndirĩcokaga gũthiĩ handũ harĩkũ. Angĩkorwo he tũmĩario waragia na haha bara ũkamenya ti twega, uge tũu tũmĩario ndiriara nditwatiga kũmwamba wa irũngũ, si ndio? Tumeacha kumsulubisha na tũgũikora nĩ tũrũgamĩte na tũgaikara kũringana na wendi wa na then tunapokaa katika mapenzi yake akambia gũikũrũka. Blessed be to the name of the Lord. Akambia gũtũikũrũkĩria wega wa tondũ the Bible says atĩ Daudi akiuga kuma ũnini wake ndarĩ ona ciana cia mũhoi Ngai ciĩkĩte atĩa, ikihoya irio, si ndio? So kwa nini wetu kama tunajiita watakatifu, kwa nini tuombe chakula? See, it means there is something wrong. He handũ hatarĩ na hatarathiĩ wega. So angĩkorwo ũguo nĩguo atwĩrĩte na tũkĩte haha as believers, tondũ ndigwĩciria no ũke kanitha ũtakwĩtĩkia Ngai. Wacheni tujiulize ni wapi hatuendi sawa. Jina la Bwana libarikiwe. And from there tuweze ku make a turnaround nigetha tuhote gũthiĩ na kũringana na wendi wake na njĩra iria cimũkenagia. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Asanteni sana kwa kunisikiza.